Tuhangie kidogo. Umesikia? Mimi hapa naomba kidogo tu. Kidogo. Ini nataka nikupalapata kidogo. Ini kupalapata, yani nataka nikupalapata palapata kidogo tu yani. Tunaelewa kuna mtu mwingine ndio mtu unaweza kukutana na bahati. Mimi umeniona hapa. Mimi ndo Queen Afrika Mashariki na Kati. Sijui unielewa vizuri. Ulika nigamia machajo kidogo tu. Ndio Afrika yote nikujua. Ametembea na Queen wa Kimakonde. Ili ndi Queen wa maqueen kweli yani. Naomba kidogo.
Bwana, si niliomba tu unisindikize nyumbani kwetu, amekuwa hayo tena.
Mimi ndi nataka hapo ndo nasikia ugwadu kwa kwasi umenikamata ugwadu kweli moyoni. Nina ukame. Naomba kidogo tu, naomba kidogo. Mimi nakubaka. Kama hutaki nakubaka. Sio wewe kubakwa.
Nitapiga makelele.
Na mimi napiga kelele.
Ha?
Naomba kidogo. Naomba kidogo.
Hey.
Naomba kidogo.
Ha, wewe kaka vipi?
Kumbavu unanigiunike. Unanigiunike.
Ah, ah.
Tulia hivi. Wa. Nitakuitia mwizi. Ah, kwa hiari yako. We, ninakutia mwizi sasa. Kumbe unatuhu tu.
Ah, ah.
Eh? Unatuhu tu. Unagoma. Unagoma. Ankumbuvu wewe.
Basi nakupa.
Unanigia. Tulia hapa. Sawa. Mimi hapa ndi komando ambayo nimetoka Vietnam huko. Nimepigana kweli vita. Sijawahi kufeli, unaelewa vizuri? Kwa usalama wako wa Tanzania na Mashariki na Kati, naomba unigee. Sawa. Ah, yala we, mama we. Ai. Tuma we.
Hapo hapo. Hapo. Hapo.
Shikamoo.
Kuwa na wewe pate ya kwako. Kuwa pate ya kwako pumbavu wewe. Unanijua mimi?
Bwana blaza.
Wewe dada unanijua mimi? Eh?
Mm.
Afu mbona dada nyinyi mnashindwa kujiheshimu? Dada rangi kama hii unalala chini. Eh? Bora ilale rangi hii, unaona rangi hii, bora ilale chini hii. Wewe unalala chini.
Alikuwa tu amenisaidia kidogo.
Ah. Na ndio maana kumbe ninapopanda mahindi yangu humu, nikiamka asubuhi nakutana na panyabuku. Wewe unasababisha hii? Wewe unasababisha hii?
Umesikia blaza?
Nini?
Mimi hapa, mimi ni mwalimu wa jogging. Sasa hapa tupo kwenye jogging.
Nimekuuliza.
Tuma wewe.
Jogi unakuja huku? Jogi si viwanjani? Mbona sio ni soksi?
Eh?
Mbona sio mbona?
Mimi umesikia blaza?
Eh.
Mimi hapa ulike mwana mwanamke huyu ndio amenibaka hapa.
We, mimi si nilikuomba unisindikize.
Rudieni tena. Rudieni tena. Rudia tena. Ulipokuwa umelala vile vile.
Wewe rudi tena.
Wewe, wewe umemshawishi?
Mama, wewe umenisawisa.
Rudia.
We, wakati ni wewe tena ulikuwa unanilazimisha.
Ni waite masela?
Masala gani? Ah, wewe blaza. Usiite masala. Usiite.
Lala pale vimbi kuma ile vipi? Yaani bora ungenishawishi hata mimi ungeambia bana brother na wewe njoo kidogo. Unaharibu mazingira sisi binadamu tume.
Alafu mimi mwenyewe ndo nisinga bora hata ningekushawishi wewe hapo kuliko mimi mtoto wa watu. Mimi hapa tengine liki zilio sijawahi chochote hapa. Ndio maana huyu mwanamke ananiambia, "Wewe la Kimakonde naomba, naomba." Mimi namwambia sitaki, bado ninasoma. Usinilibie masomo yangu, mimi bado mwanafunzi wewe. Unaniambia nitakusomesha mwenyewe.
Ina maana wewe ndio umemlaghai huyu.
Ah, mi hapo nimeshafika kwetu, ni hapo juu kweli.
Ah, wewe. Ah, wewe tulia hapo hapo, tulia. Unaenda wapi? Huu ni bora nyinyi muoane moja kwa moja kwa sababu kama mkiza watoto mzee mtoto polini hapa hapa. Haiwezekani nyinyi mharibu mazingira. Eh?
Ni huyu ndio alosababisha.
Sheria ya Tanzania, sheria nchi yetu sisi tunalinda raia na mali zake. Eh? Mimi shamba langu yani mmeshindwa sema hata gesi hapa jui? Gesi hujui?
Jesete. Mimi hapa bora hizi dharura tu.
Wewe, gesi hujui? Gesi hujui wewe?
Basi basi basi, mama wewe.
Gesi hujui?
Unaonekana ulikuwa mwalimu wa hesabu eh?
Unasemaje?
Mtume wewe nakufa leo.
Unasemaje?
Unaonekana ulikuwa mwalimu wa hesabu. Bulaza tamu.
Eh?
Mtume wewe.
Nini?
Bulaza. Sitahili urudi niweke hii na lawama kweli kwenye jamii.
Mlalie juu. Wewe njoo juu hapo.
Wapi?
Ah, ah.
Njoo juu hapo.
Wapi?
Yes, ndio lalia. Ah.
Nakwambia njoo juu hapo.
Wewe njoo juu hapa.
Rudia hivyo hivyo. Afu wewe babako namjua.
Bulaza.
Tunaheshimiana sana wewe. Babako anataka mwenyekiti kwa staili mwanae kumbe analala porini.
Bulaza.
Tusamee basi kaka.
Unalala porini mwanae? Eh? Mtoto wa mwenyekiti naomba mwenyekiti, mimi nimepiga kura jana babako. Babako analala porini.
Wewe ni tuombe msamaha.
Wewe ndio wewe mwambie nilikuwa nakusaidia masomo hapa.
Sasa kwani tu
Nasema Daftari liko wapi?
Eh?
Daftari liko wapi?
Wewe daftari lako liko wapi?
Ah, daftari liko wapi? Ah, nenda juu. Mladia juu.
Blaza ungempima na kilo zake kwanza.
Kaka
Anaweza kanitumtumu huyu.
Mbona mara kwanza kuangalia kilo?
Eh?
Mbona ulikuwa angalia kilo?
Blaza.
Unajua uone kama wewe kuzidi?
Kweli blaza huyu ananibebenda. Wewe usinibebenda.
Nenda juu.
Mtume anakufa.
Nimesema nenda juu. Nenda juu.
Nakufa. Alwe.
Mimi mwenyewe nataka kama nakosa. Nahangaika jinsi ya kupata watu kama nyinyi napata tabu.
Blaza, naomba uje wewe juu hapa.
Mimi sikutaki wewe.
Blaza.
Mimi sikutaki. Mara ngapi nakutongoza wewe?
mara kibao.
Kwa ngapi na kwa nini unachomoa? Kwa nini unachomoa?
Basi blaza, zamu yake nitongoze mimi hapa.
Babu, unasemaje?
Basi blaza.
Unasemaje?
Basi wewe kwa nini unanikataa huyu? Kwa nini unanikataa huyu?
Kwani mimi nilikutaka au umenilazimisha?
Lala hapo juu.
Naomba mkubali huyu.
Lala bwana lale.
Mkubali huyu mbele yangu. Mkubali.
Oh, siwezi.
Blaza nimekukubalia. Eti nimekukubalia. Amekukubalia huyu. Tumbe wewe.
Mimi napanda mahindi, haya yote napanda maharage, haya yote napanda maembe. Sasa hivi maembe wanakula kunguni. Kunguni anaenda kuna maembe.
Alafu blaza nikwambie kitu. Sawa blaza. Huyu mwanamke ndio unakuja hivi. Ananiambia, "Mwangalie yule blaza anakuja. Mwangalie kichwani na msitu kama mtu wa mbugani."
We, unanisingizia.
Huyu hapa ndio nikisema hivi. Kichwani na msitu kama mbugani.
Unanitukana mimi?
Ah, basi kuanzia leo mimi nimekukubali.
Unanitukana mimi? Unanijua mimi nani? Serikali yote unaijua serikali ni nani?
Ah ah.
Unajua unacheza serikali?
Alafu hajaishia hapo.
Nisamehe.
Amesema mmemuona Papa Wemba.
Chini, chini, wewe. Kakuponza wewe. Tu wapi? Hii inabidi nianzishe amri. Kwa staili naanzisha kwa wale wote ambao washazoea guest hampajui. Eh? Hujui guest sasa hivi kuna guest hadi 2500 wanakukopesha. Eh? 2500 unaingia kimoja unaondoka. Hivi mbona unapenda kutena aibu? Mimi kama huyu mtoto babake serikali ya tumempigia kula, anaomba sasa eh? Hii lazima ifike kwa sababu